Ni mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutaendelea na nukta hii ya kuzungumzia haqiqatu mahabbati rasul, uhakika wa mapenzi ya kumpenda Mtume. Mapenzi ya kumpenda Mtume ni yapi? Kwa sababu jambo la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni lazima na linatakiwa na juu ya kila mtu, na si jambo la kudai tu kusema mimi nampenda. Je, mapenzi ya kumpenda Mtume ni yapi? Sifa gani ambazo wewe ukisifika nazo, basi kwa sifa hizo wewe utajiona kabisa kwamba mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kama tulivyozoeshwa na baadhi ya watu kwamba mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kushiriki maulidi au ni kuchanga michango ya maulidi, bali mpaka kufikia wengine wakasema asiyounga mkono maulidi, asiye support maulidi, basi huyo hampendi Mtume. Watu wameweka kwamba kusherehekea maulidi, kuchangia maulidi ama kuunga mkono maulidi basi ndio kumpenda Mtume. Je, ni kweli? Sio kweli kwamba mtu kutokuunga mkono maulidi yanayopigwa na watu maarufu lugha hiyo, kwamba itakuwa mtu huyo hampendi Mtume. Hapana, bali inawezekana huyo mwenye kuyapinga hayo maulidi na kutokuunga mkono akawa anampenda kuliko huyu mwenye ambaye mwenye kuyapiga na kuyasapoti, kwa sababu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sifa zake na kuna njia zake. Ukisifika nazo hizo njia, wewe ndio utaambiwa wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna tariqat mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika njia ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tatatahaqqaqu bittibaihi, kunapatikana kwa kumfata yeye, kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ihtidai bihadihi, na wewe kuishi na muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal istinani bisunnatihi, na kushikamana na suna zake, wa taqdimi amrihi, na kuitanguliza amri yake, ala man siwahu, juu ya amri ya mwingine si kwa yeye. Hii ndiyo njia sahihi ambayo mtu akiwa akiipita njia hii, huyo ndo ataonekana kweli huyo anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kupiga maulidi kwa wingi, kuchanga maulidi kwa wingi, kwenda kwenye safari za maulidi huko na kule, ukaona kwamba eti huko ndo kumpenda Mtume. La, bali huko ni kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni uzushi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na uzushi, akasema iyyakum wa muhdathati al-umuri, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. Jiepusheni na matendo ya uzushi, kwani kila lenye kuzushwa hilo ni bid'a, na kila bid'a na kila uzushi ni upotovu, na kila upotovu ni motoni. Kwa hiyo Mtume ametoa tahadhari. Kwa hiyo njia sahihi ambayo ya kuonyesha kwamba kweli huyu Muislamu anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tatahaqqaqu bittibaihi, kutapatikana kwa Muislamu kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfata katika nini? Kumfata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo lake, katika kila maisha yake anayoyaishi yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ndiye muongozaji wake wa kumuongoza kwenye mambo yake. Wal ihtidai bihadihi, na kuongoka na muongozo wake. Mambo yako unapoyafanya unaangalia muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameweka muongozo gani katika jambo hili? Mimi niko na ndoa na harusi, naozesha mwanangu, namuozesha mkwangu, namuozesha mjukuu wangu, namuozesha dada yangu, mama yangu, yoyote. Sasa katika hii ndoa watakao uangalie kuna muongozo gani ambao Mtume akauweka katika jambo hili. Hayo ndio mapenzi. Lakini ikiwa Huna habari ya kuangalia muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hilo jambo lako, huna habari nalo. Wewe waangalia ulimwengu, unaangalia mazoea, unaangalia watu fulani. Wewe mapenzi yako unaodai ya kumpenda Mtume sio kweli, kwa sababu watu wanakai wanasema innal muhibba lilmuhibbi muti'u, au kama yuqalu, hakika yule mwenye kupenda kwa anayempenda humsikiliza na kumtii. Sasa ikiwa katika ndoa yako wewe huangalii Mtume kafundisha vipi katika ndoa, uiendeshe vipi, wewe unaangalia ulimwengu. Na ukiambiwa kwamba ndoa ya Kiislamu yatakiwa uiende hivi, wewe wasema sasa itakuwa ni ndoa ama msiba huu? Hii ni ndoa bwana, sio msiba bwana. Ukatafuta marusha roho, ukatafuta vigodoro, ukatafuta mabaikoko, ukatafuta usiku wa vyombo, ukatafuta si vitu gani ukaviweka, ukatafuta mashoga ukawaweka na mambo mengineyo. Itakuwa wewe muongo, huna mapenzi ya Mtume, tudanganye. Kwa hiyo hakika kumpenda Mtume kunakamilika kwa kumfata yeye na kuunga na kumuiga yeye, wal istinani bisunnati, na wewe kushikamana na mwenendo wake. Wewe umepatwa na msiba, umefiwa, umefiliwa, umefelewa, unaangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametoa mwongozo gani namna ya kuendesha msiba. Yeye Mtume kafiwa na vipenzi vyake, kafiwa na Bi Khadija, amefiwa na kina Ruqayya na kina Umm Kulthum na watoto wake wengi, kafiwa na ammi yake Hamza, kafiwa na wengine wengi wa karibu yake, bali kafiwa na maswahaba wake vipenzi, naye kafikwa na msiba. Naye je, alikuwa msiba wake akiuendesha vipi? Ama yeye amefundishaje msiba uendeshwe? Mtume kazika, kawazika wengi, alizikaje? Ametoa mwongozo gani katika kwenda kuzika? Je, alisema watu wakaenda kuzika mseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ala Muhammad? Aliyasema hayo? Ikiwa unakuta kwamba hivyo vitu havipo wala hakuvifanya, basi mapenzi ni kwenda kuzika vile ambavyo yeye alivyokuwa akizika. Kama yeye alikuwa akienda kimya kimya, bila dhikri yoyote, bila sauti yoyote, bila maneno yoyote, na wewe naye unakwenda vile vile. Lakini usione kwamba bana watu wanazungumza maneno fulani, kwa hiyo tunawekea hii ili ili ili. Wewe umpendi, kwa sababu ili utimize malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotumwa na Allah kuja kufundisha, ni wewe kuyafanya yale aliyoyafundisha. Kesho mbele ya Allah ni fahari kwa Mtume kwamba kazi aliyokuja kuifanya imefanikiwa. Na haya ndio mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kupiga maulidi sana, tukakusanyika wa huko na kule, wakaja pale watu wakaimba, wakacheza, wakala ubwabwa, wakaondoka, twampenda Mtume. Ala, hayo sio mapenzi, huu ni uzushi. Mapenzi ni kumfata yeye, mapenzi ni kufata mwongozo wake yeye, mapenzi ni kushikamana na mafundisho yake na kuyatanguliza mapenzi ya kumpenda yeye kuliko yoyote katika viumbe, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika surati Ali Imran. Allah anasema katika surati Ali Imran aya 31, qul, sema Muhammad, watangazie hao, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, na badala ya Allah kupendwa ni nani? Ni Mtume. Fattabi'uni, basi nifateni katika majambo yenu, katika shughuli zenu, katika harakati zenu, nifateni mimi nilivyoelekeza, nilivyosema, na nyinyi mtakuwa mfuate. Yuhibbukumullah, mkifanya hivyo Allah atawapendeni. Bali Allah akasema katika Qur'ani, katika aya ya 24 inayopatikana katika suratu Tauba, Allah anamwambia mtume wake, qul, sema Muhammad, waambie hao, in kana abaukum wa abnaukum, ikiwa baba zenu na watoto wenu, Wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun, na mali ambazo kwamba iqtaraftumuha, mliozichuma na mkazitafuta, wa tijaratun, na mabiashara, takhshawna kasadaha, ambayo mnaogopa kuanguka kwake hizo biashara zenu, wa masakinun, na majumba, tarlaunaha, mlioridhia kuishi, ahabba ilaikum min Allahi, ikiwa hivyo vinapendwa zaidi kwenu kuliko Allah wa rasuli, na mtume wake, wa jihadi fi sabilihi, na kuipambania katika njia yake Allah tabaraka wa taala. Fatarabbasu, subirini, ngojeeni sasa. Kama ikiwa hivyo kwenu ndiyo bora, baba zenu, watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu, jamaa zenu, mali na majumba ndio vyenye thamani kwenu kuliko Allah na mtume wake na kuipigania dini yake, subirini kitakachowatokea, hata yati Allahu biamrihi, mpaka pale Allah atakapoleta adhabu yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Allah hawaongozi watu mafasiki, watu waovu kama hao wenye kutanguliza mapenzi ya baba zao, wake zao, ndugu zao na mali zao kuliko mapenzi ya Allah na mtume wake na kuipigania dini yake. Hawa watu ni mafasiki. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameweka mizani kupima mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake, ndiyo kumfata mtume na kumwiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam ni wewe kushikamana na mwenendo wake, kumfata yeye. Unapokuwa na jambo lako umwangalie kakufundishaje kwenye jambo hilo, amekupa mwongozo gani, amekupa maelekezo gani kwenye jambo hilo, na akawa unafata mwongozo wake, unafata mafundisho yake. Hayo ndio mapenzi. Lakini ukiwa na msiba wakupeleka unavyotaka wewe, harusi unavyotaka wewe, alafu ndo mchangaji namba moja maulidi kwamba kuna mtume, wewe sio kweli. Hayo sio mapenzi. Mapenzi ni kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufata maamrisho yake, kufata mwongozo wake. Umefakwa na msiba, unaangalia msiba kwa Kiislamu unaendeshwaje. Una harusi, unaangalia harusi ya Kiislamu inapelekwaje, si kwa kufata kwa kuiga watu kwamba wahofia utaambiwa kwamba harusi yako ni msiba, kisa hujaweka mziki, hujaweka sijui vitu gani, kutembea na vikeri na wanawake uchi mabarabarani, huku wakichezesha miili yao uchi kabisa, au watu kupita kufanya zogo ikawa kisa fulani anaoa, basi mtaani hapo hakuna amani, barabarani huku mapikipiki, wanawake wamepakizana, wapo uchi, wale kelele, vurugu. Hii si harusi ya Uislamu, kwa sababu Uislamu unakataza kuwaudhi watu. Kwa hiyo ikiwa harusi yako ni ya kuwaudhi watu, sasa hiyo harusi gani? Wakati Uislamu unakataza kuwaudhi watu. Innal ladhina yuudhuna almu'minina, hakika ya wale ambao kwamba wanawaudhi waumini, bighairi maktasabu, pasi na sababu, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kwa hiyo lazima mtu Muislamu uangalie majambo yako unavyoyapeleka, kwamba ndivyo Uislamu Mtume kaelekeza, ndivyo Mtume kataka tufanye hivi. Hayo ndo mapenzi. Kinyume na hivyo itakuwa ni usanii na itakuwa ni madai ambayo hayana mashiko. Allah atuwafikishe katika yale ambayo kwamba yanamridhisha na atuepushe na yale ambayo kwamba yanamchukiza. Wala haula quwwata illa billah. Allah kujalia, tutakuja kuendelea kuangalia nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu. Tutakuangalia na pia tutaangalia kumsifu Mtume kukoje na kunatakiwaje, sifa za Mtume ni zipi, Mtume anasifiwa vipi. Allah tuwafikishe katika yale ambayo kwamba anamridhisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.